Mzozo mahakamani kati ya Tundu Lissu na askari magereza. Hali ya mzozo imeibuka katika chumba cha Mahakama Kuu Tanzania masijala ndogo jijini Dar es Salaam baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu na mawakili wake dhidi ya maafisa magereza kuhusu kunyimwa kuwasiliana na mawakili wake. Hali hiyo ya sintofahamu imeibuka baada ya Tundu Antipas Lissu kutaka kuwapatia nyaraka na kuzungumza na mawakili wake akiwa kizimbani baada ya kumalizika kwa kesi yake mbele ya Jaji Elizabeth Mkwizu, ambapo hatua hiyo imeibua mvutano wa kimaneno baina ya Tundu Lissu na maafisa magereza na mawakili wake waliodai watafungua kesi dhidi ya kitendo hicho cha kunyimwa kuwasiliana na mteja wao. Itakumbukwa si mara ya kwanza kwa Tundu Antipas Lissu na mawakili wake kulalamika kunyimwa kuwasiliana ikiwa ni katika gereza la Ukonga, hatua ambayo ilisababisha kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhusu changamoto hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye hali ya mzozo imeibuka katika chumba cha Mahakama Kuu Tanzania masijala ndogo jijini Dar es Salaam baina ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu na mawakili wake dhidi ya maafisa magereza kuhusu kunyimwa kuwasiliana na mawakili wake. Na hatimaye kiwanda cha biskuti zenye bangi cha gundulika huko Sinza. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCA imesema kuwa imewakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kilichokuwa kinatengeneza biskuti wakichanganya na madawa ya kulevya aina ya bangi. Amesema haya Kamishna Jenerali DCI Taslimu jijini Dar es Salaam na kuongea kuwa biskuti hizo baada ya kutengenezwa zilikuwa zikisambazwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza, Lindi na Mtwara. Aidha pia amesema mkoani Lindi wamemkamata mfanyabiashara wa madini akisambaza biskuti hizo zilizochanganywa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCA imesema kuwa imemkamata na kuwakamata watu wawili wamiliki wa kiwanda bubu kilichokuwa kikitengeneza biskuti zilizochanganywa na madawa ya kulevya aina ya bangi. Hatimaye kesi mgawanyo wa rasilimali Chadema kuendelea leo. Kesi ya mgogoro mgawanyo wa rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu Tanzania masijala ndogo jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo iliyofunguliwa na Saidi Isa Mohamed, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama hicho Zanzibar, Ahmed Rashid Kamidi na Maulana Hani ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kutoka Zanzibar. Awali kesi hiyo ya madai yenye nambari 8323 ya mwaka 2025 ilipangwa kusikilizwa Juni 24 mwaka 2025, lakini Jaji Hamidu Mwanga anayesikiliza kesi hiyo hakuwepo mahakamani ambapo iliahirishwa hadi leo. Itakumbukwa Juni 10 mwaka 2025 mahakama hiyo ilitoa zuio la muda wa chama hicho kutofanya shughuli zozote za kichama hadi hapo kesi hiyo itakapomalizwa. Katika kesi hiyo ya madai wameomba mahakama itamke na kuamuru amri za kutamka kuwa wadai wamekiuka sheria zinazohusiana na vyama vya siasa na katiba ya chama hicho. Pia wanadai ubaguzi wa kidini na kijinsia pamoja na kutoa maoni ya matamko yaliyo na nia ya kuvuruga muungano kati ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya mgogoro wa mgawanyo la rasilimali inayoikabili Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya waliokuwa viongozi wa chama hicho inatarajiwa kuendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo jijini Dar es Salaam. Hatimaye maiti za watu zaanza tena kutumika kubebeshwa unga. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCA imesema imeteketeza jumla ya kilogramu 2,619,145 za bangi, mirungi skanka na kuteketeza ekari 10,045 za mashamba ya bangi katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Mara, Kagera, Dodoma, Tabora, Morogoro pamoja na Arusha. Kamishna Jenerali wa DCEA Aitaus Lyimo akiwa jijini Dar es Salaam amesema mamlaka imebaini kuwa baadhi ya wahalifu wa dawa za kulevya wameanza tena kutumia maiti za binadamu kubebea dawa za kulevya maarufu kwa jina la begi. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imeomba Watanzania kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na tatizo la dawa za kulevya kwa kuwafichua watu wanaojihusisha kwa namna yoyote ile na dawa za kulevya, ili ni tatizo la dawa la kulevya litabaki historia hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imesema imeteketeza jumla kilogramu milioni 2,619,145 za bangi, mirungi, skanka na kuteketeza ekari 10,045 za mashamba ya bangi katika mikoa ya Ruvuma, Mbeya, Mara, Kagera, Dodoma, Tabora, Morogoro pamoja na Arusha. Kesi ya Tundu Lissu yaendelea kuunguruma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kwa kesi aliyoifungua juu ya kuomba mapitio ya uamuzi wa kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea juu ya kutolewa uamuzi kuhusu pingamizi la serikali kuhusu kesi hiyo. Tundu Antipas Lissu alifungua kesi hiyo mahakamani hapo kwa ajili ya kuomba marejeo ya kusitishwa kwa jalada la kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya Kisutu ili mwenendo wake upitiwe. Kesi hiyo inatarajiwa kuunguruma huku Jaji Elizabeth Mkwizu akitazamiwa kutoa uamuzi juu ya mapingamizi yaliyowasilishwa na jopo la mawakili wa serikali wakitaka kesi hiyo itupiliwe mbali kwa kuwa maombi ya Lissu yamekiuka sheria ya jamhuri. Hatua ya Tundu Antipas Lissu kufungua kesi hiyo inatokana na uamuzi wa mahakama ya Kisutu ya Juni 22 mwaka 2025 uliokubaliana na maombi ya serikali kuhusu baadhi ya mashahidi wake kuwa wasije. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu amefikishwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kwa kesi aliyoifungua juu ya kuomba mapitio ya uamuzi wa kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea kutolewa kwa uamuzi kuhusu pingamizi la serikali kuhusu kesi hiyo. Waumini wa Gwajima yapelekwa mpaka Julai 14. Waumini 52 wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church wamefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam, wakilalamikia haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu. Waumini hao 52 wakiongozwa na Dina Limbaga wamefungua kesi hiyo chini ya hati ya dharura ambapo imepangwa kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Crispin Mkeha. Hatua ya waumini hao kufungua kesi hiyo yenye nambari 16408 ya mwaka 2025 dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP inatokana na madai yao ya kukamatwa hivi karibuni huku wakiachiwa bila kuambiwa chochote. Wakili wa kanisa hilo Peter Kibatala amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa mimi kama wakili tumeona hatuwezi kukaa kimya kuona matendo haya yakijirudia. Tunasema hapana, ni lazima tuchukue hatua. Hivyo Mbaga na wenzake wamefungua shauri la kikatiba lenye nambari 16408 ya mwaka 2025 ambalo limepangwa kusikilizwa na jopo la majaji watatu akiwemo Crispin Mkeha kwa mujibu wa kanuni na kesi ya kikatiba, ambapo limefunguliwa kwa hati ya dharura wakilalamikia kuvunjwa kwa haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waumini 52 wa kanisa la Glory Christ Tanzania Church wamefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo jijini Dar es Salaam wakilalamikia haki zao za kikatiba ikiwemo uhuru wa kuabudu.